Laki 600 wanatakiwa wanunue bidhaa za hawa vijana, na sasa hawana huo mtaji wa kuweza kutengeneza hivyo vitu kwa wingi. Kwa hiyo mpaka leo ni mwezi wa pili hawajaweza kufanya hiyo.
Mna huo mkataba na NMB?
Hakuna mkataba, lakini wadau wanahitaji.
Wanahitaji. Sasa hebu fanyeni ni 600.
Wako 600 wanauliza
Hebu okay. Chukueni hizo data au 600 watachukua bidhaa kiasi gani na watazitumiaje.
sawa.
Tutalimaliza hili. Lakini kwenye swala la design tusiishie hapo kwamba tuko ubunifu. Design inabadilika kila leo. Sasa hivi dunia ni kijiji. Ingieni kwenye mitandao, angalieni zile nchi ambazo ni wazuri kwenye design, tuone nini kinaendelea, ili tuone namna ya kuendana na maisha. Ndio kitu kidogo jinsi ulivyokiweka design yake, thamani yake ndio inakuwa hapo hapo. Kwa hiyo tuangalie pia mambo ya design, tuone namna ya kusaidia kama kuna design ambazo tunataka mleta sisi we have
So these are Moyo gems. These are what are called low value gems. And there's high value and low value at Femata Mines. But most gems at Femata Mines are low value. And until recently, we could not buy the low value because no one was buying them. And so a beautiful story is now buying the low value. And so Tomoyo is now adding value to it. And
Yaani hilo ndio swali, ili tuone namna ya kuzungumza na wadau ili vijana wetu hao wawe comfortable. Kwanza kwenye hiyo design amezungumza ni sekta gems ni muhimu sana, kwa sababu walaji wako kule na lazima na nyie mfanye tafiti zaidi kuona kwamba ukataji wenu, je, unalingana na wengine walioko nje? Je, hiyo changamoto ya fedha ni kiasi gani? Wakatuchangia ili tukapata kitu ambacho pia kimetokana na miners wenyewe, ili STAMICO apate kujaza kama mabenki yapo.
Sawa.
I think you can come na idea nzuri ya fedha na budget ili tufikirie vitu vidogo vya
Kwa sababu wao walisema kwamba wanachohitaji bajeti ya kuanzia ili wanataka wajitegemee wenyewe. Walikuwa na bajeti ya milioni 28 nje ya mashine ya kusaidiwa na STAMICO ilifanya tamming, yani hapo nje ya hiyo mashine, lakini lengo ni gharama za uendeshaji wao kama wao, lakini cha pili ni ununuzi wa material, kwa sababu material mengine kama hayo ni na wanaoda hivi vitu vingi sana yanatoka nje. Kwa hiyo wakasema kuna baadhi ya pesa watatumia kwa ajili ya material, baadhi ya pesa kuna poda za hizi na nini na kuna spare vidogo vidogo kwa ajili ya hizi mashine, lakini pesa nyingine kwa ajili ya kuoperate. Yani kitu kikubwa sana wanafama, ndio maana wamesema kuna mshikamano, kuna life business, yani ndio wanawapigia simu, tunataka hela, sijui wanataka waweke umeme, wanataka wafanye nini, vitu kama hivyo. Lakini bajeti yao ilikuwa ni milioni 28 za Tanzania ndani ya miezi 6 wamesema wanaweza wakazizalisha, lakini kati ya milioni 28 sijajua ile mashine iko mle, lakini sijajua thamani yake kiasi gani, ambayo tayari STAMICO wamesema
Sasa swala la mashine hilo mtalibeba asilimia for sure.
haliwezi. Kwa hiyo ni milioni 28 ndio bajeti yao.
Basi
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza mimi nawashukuru sana vijana hawa. Mlikuwa mnaongea vitu vingi huko, lakini point ni mtaji.
Sawa
Mtaongea vitu vingi, design nini nini, lakini point mtaji.
sawa.
Hawa wanachotakiwa wanatakiwa wapate mtaji, na mtaji ni sisi wa wazazi wao, washike mkono.
Sawa sawa
Bila hivyo, ndugu zangu, hawezi wakafanikiwa.
sawa.
Maana kwanza hao ni vijana ndio ili wawathamanishe vijana wenzao, lazima wao wapendezeshe. Kwa hiyo sisi Bwana John, wewe kama mdogo wangu, maana wewe ni mdogo wangu, mimi na wewe tutafute milioni 10 ili tuwape wao. Sawa, wewe ni mdogo wangu, kwa hiyo hawezi akasema. Tutajua kwamba tutatoa wapi ili na sisi ili tuwape, waweke wapi akaunti yao, ili tuwawekee, ili wafanye kazi.
tumekubaliana. Sawa.
Ndio kitu cha kuwainua vijana. Zaidi ya vitu vingine, design, kila mtu anapenda design yake. Ukiangalia hata kina mama hapa wamevaa kama wingi yao, kila mtu ana design yake. Kwa hiyo unapopata mtaji utajua kwamba nitengenezewe pete ya aina gani, cheni ya aina gani.
Yeah.
Na kwa nyongeza tu ni kwamba pia tengeneza hiyo ambayo.
Pointi kubwa ni pesa.
Ili mlezi awe na afikirie kikubwa zaidi.
Na ili nisikutoe kapa, pamoja na hiyo mashine STAMICO nayo itatoa tena milioni 5.
Okay.
Hao wanatengeneza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo lazima tuwe mbele.
Nawashukuru sana, na mimi sio kama sisemei kwa mwenyekiti wa TAWOMA Taifa, nasemea mshikamano, kwa sababu mwenyekiti wa kikundi cha mshikamano, na mimi nawaunga mkono pale kama mshikamano nitatoa milioni 5.
Sasa hilo ndo natakiwa, nimesema kwamba tengeneza budget plan nje, business plan ya kwenda nje na nini na nini, itakusaidia zaidi hata kwenye kuomba msaada. Na niahidi kwa niaba ya mtendaji mkuu wa STAMICO, kwa sababu mara nyingi nazungumza kwa niaba ya wadau, nitaondoka tu. Nyie jipangeni, mkipanga jipangeni kujiamini, jiaminini kama mwenyekiti wenu Semeni. Amehaswa sana, mimi nimekaa naye zaidi ya miaka 20 porini akiwa amechoka, lakini sasa hivi unamuona
Kijana kama
amelipa milioni Kwa hiyo jiamini.
mama yenu. Tunawashukuru sana.
Asante sana.
Mlezi wetu wa TAWOMA, tunakushukuru. Jembe letu na mlezi wetu mkuu John Bina, wote tunawashukuru sana.
Mimi na yeye na mama tu.
Tuliuliza huo utaratibu.
Sasa tuje usiziko kwenye mfumo.
Ete.
Tutawaunganisha.
Kilichokuwa kinatokea ni wale dealers waliokuwa wanachoma kwa mara ya mwisho wanaziuza bila wachimbaji wadogo kwa mtu atakuwa anauza gold peke yake, anayeseparate ni yule dealer. Kwa hiyo ikawa haionekani.
Lakini sasa ni jambo zuri Tume ya Madini itupe elimu na iwape elimu wale wachimbaji jinsi gani ya silver ziingizwe kwenye masoko ya madini. Ndio nilikuwa na maana hiyo, yaani zitembee huko, ziingizwe masoko ya madini ili tupate nafasi ya kwenda kununua.
Tuone hii nyingine sasa. Naona kama inapendeza.
Kwa namba ipo.
Ni shilingi ngapi sasa hivi?
Pamoja na hii hapa pia niichukue hii ili tuwafungulie.
Umenunuliwa na wifi yako.
Naomba kasha
Eh?
Kasha lake linarudi eh?
Vae sasa. Vaa hapa hapa. Wifi yako na kununua toka.
Hiyo 200,000 na
200,000?
Na nusu.
Ah.
Naombeni lipa namba.
Makofi jamani, mkurugenzi amechukua hiyo.
Unapiga mnada. Haya. Uandike. Haya, na hii bei gani? Dada.
Hiyo bei gani?
Hii bei gani?
Hiyo 200,000. Hiyo ni size gani samani? Hiyo ni A3. Hiyo 300,000.
300,000.
300,000.
Punguza kidogo. Sisi ni wateja wachimbaji wa kawaida kabisa. Punguza kidogo hata 20,000.
Nitakutolea hapo 20 kama
Imekuwa shilingi ngapi?
280,000.
Huo ndo rais wa kulalamika wala
Safi.
Hapa tumalizane hapa.
Huyo hakopi.
Sasa mimi nimechukua bangili mbili zile 80, sio? Na ile Citroen shilingi ngapi?
Siti 225,000.
Haya. Eh bwana, mbona mimi mnipigie makofi? Haya, nipe lipa namba hapa kulipa sasa hizi hapa. 305,000, sio? Leta lipa namba tukulipe.
Rais, nimechukua hii moja na hii ya Dr. Mwase moja na zile mbili.
Kwa bracelet mbili pamoja na hiyo Citroen.
Pamoja na ile
Cheni yangu sijapewa. Sasa ndo namalizia kikao hapa. Nirudi.
TAWOMA oye!
Wachimbaji safi. Safi. TAWOMA Youth oye. TAWOMA. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru mgeni rasmi mkurugenzi wa STAMICO kwa kazi kubwa ambayo imefanyika hapa muda huu. Kwa kipindi kifupi, TAWOMA Youth walikuwa na changamoto ya mitaji, lakini kwa muda mfupi tu tatizo limeanza kutatuliwa. Tunaweza kumshukuru mkurugenzi wetu wa STAMICO, amewasapoti vijana zaidi ya milioni 5. John Wambura Bina kupitia migodi yake amesapoti milioni 5. Mheshimiwa Mneki Gungu Silanga kupitia migodi yake naye amesapoti milioni 5. Kina mama wachimbaji wa kikundi cha Mshikamano nao hawajabaki nyuma, nao wamesapoti milioni 5. Lakini bado viongozi hao waliopo hapa wameweza kununua picha na vidani vinavyotengenezwa na watoto wa TAWOMA Youth vijana, ambapo tumeuza kwa haraka haraka thamani ya shilingi 1,150,000, na mpaka sasa hivi duka liko wazi linaendelea kuuza. Kwa hiyo kwa muda mfupi huu tumepata 21,150,000. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote yaliyotokea, na nipende kutoa neno la shukrani. Napenda kwanza nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuruhusu shirika la kiserikali la kutufikia sisi akina mama wachimbaji. Leo tuko hapa na mtendaji mkuu wa STAMICO. Asante sana mkurugenzi, tunakushukuru sana mtendaji, na sisi tunakuahidi tuko pamoja na wewe. Nimshukuru rais wa wachimbaji, rais wetu kiongozi shupavu sana Mheshimiwa John Bina. Kwa namna moja ya kipekee sisi akina mama hatujaanza kampeni, tunasema tu tuko pamoja na wewe, tukihakikisha mitano tena uweze kurudi. Shukrani za kipekee nimfikishie katibu wa FEMATA, ni kijana aliyenona na anaendelea kuwalea vijana wa TAWOMA Youth na wenyewe wanone kama yeye. Asante sana ulipotoa, Mwenyezi Mungu akujalie. Ni mlezi mzuri, hajawahi kutuacha, anadiriki kutoa hata mali yake alionayo. Katoa kiwanja chake kutusapoti TAWOMA na amesema ataendelea, yeye ni mlezi ya kina mama tu. Basi tunamshukuru sana. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa nipende kuwashukuru wageni wetu wa PACT, wametoka mbali chini ya meneja Norbert, Christina, akina Eva na wenzake. Tunawashukuru sana kwa kuwatusaidia mashine, kuendelea kuwasapoti vijana wetu. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na waendelee kuwa na moyo huo hata kwa wengine. Niwashukuru mabenki pia wako hapa, tunawashukuru sana na tunaomba fursa ziendelee zikatendeke. Kama duka tayari tunalo, kama ni dhamana ya mitaji ipo, basi wasichoke, wawakaribishe vijana wetu waweze kufanikiwa. Napenda nishukuru vyama rafiki. Napenda nimshukuru sana mwenyekiti Mama Shamsa. Kwanza nimshukuru Mama Shamsa kwa sababu tuko naye TAWOMA, lakini bado ni mwenyekiti mwenza wa vyama vingine vya kina mama, na huu ndio ushirikiano tunaotamani mkurugenzi kuuona. Hatutaki wanawake wanaotengana, tunataka wanawake wanaoungana kwa pamoja katika mnyororo wa thamani madini. Sisi wote tunajenga nyumba moja, hatuwezi kugombania fito. Tunachotakia tumuinue mwanamke mchimbaji na tumuonyeshe Mama Samia sisi tuko pamoja kama kina mama, tunasonga mbele na wizara yetu ya madini. Hizo ni salamu zetu. Nikushukuru sana Mama Shamsa kwa moyo uliouonyesha. Niwashukuru viongozi, waandishi wa habari na wanachama wote wa TAWOMA. Karibuni sana. Huu ni mwanzo. Tunaomba Mwenyezi Mungu kila mkoa tukapate duka. Usituchoke kutushika mkono. Asanteni na karibuni sana TAWOMA.